Waungwana watakubaliana na mimi kwamba kampeni za Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu 2025 zimeshangaza wengi kwa sababu ni kampeni ambazo kwanza zimebeba mambo makubwa matatu tangu zimezinduliwa. Zimebeba wingi wa watu ambao kwa kweli hadhara ambayo imejitokeza katika viunga vya kampeni za CCM tangu zinazinduliwa Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka Dodoma na zinakoendelea kote nchini, ni watu ambao kwa kweli wengi ambao walikuwa wanatamani pengine kwamba labda kampeni zingelidoda au watu wasingejitokeza, wamewashangaza sana. Lakini ndani ya watu hao, jambo la pili ambalo naliona ndani ya hizi kampeni ni hamasa kubwa ambayo imo ndani ya wale watu, kwamba ni watu ambao ni wengi wanazihudhuria kampeni, wanasikiliza sera, lakini kubwa ambalo limo ndani ya watu ni watu ambao unawaona wana hiari, ni watu ambao wana hamasa, ni watu ambao wana shauku ya kusikiliza, lakini watu ambao unawatizama kama ambao wanaona kila ambacho kinaelezwa ndani ya viwanja vile, kwa maana ya sera za wagombea wetu zinawavutia. Na kwa kweli sisi tunadhani kwamba wapo watu ambao walikuwa na shauku ya kuona pengine kampeni zingelipata watu, walikuwa na shauku ya kuona pengine watu wangelikuwa wachache zaidi ili waweze kuzodoa, ili waweze kusema si mnaona tulisema. Sasa hili la nyomi ndani ya kampeni za CCM, hili la uungwaji mkono ambao rais anaupata kila anapokanyaga, lakini hili la hamasa kubwa ambayo inaonekana ndani ya viwanja mbalimbali vya kampeni limewakatisha tamaa wakosoaji wengi, na kwa kweli katika kukata kwao tamaa ndio maana sasa unaona ile hoja ya kwamba mikutano itasusiwa ni kama imekufa. Sasa watu wanakuja na hoja nyingine ambazo pengine wanajaribu kuonesha kwamba kampeni hatujasikia ajenda kuu ni nini, lakini yuko mmoja kwa mfano nimemsikia Dr. Slaa pia akijaribu kueleza kwamba ahadi zilizoko ndani ya ilani ya CCM inaeleza tu tutafanya, lakini haielezi itafanya nini, itafanyaje, kwa namna gani. Sasa kwa kweli matamshi kama yale ambayo nimesikiliza na wengine waliotamka, unaweza ukaona kwamba ni matamshi ambayo kwanza yamekosa uweledi, lakini pili hayana utafiti, na tatu ni matamshi ambayo yana misingi ya hila. Sasa hii hoja pia inayozungumzwa na watu kwamba watu wanasombwa, inayozungumza watu wanaletwa kwenye mabasi ni hoja mufilisi, kwa sababu hoja na kusomba ya kusomba watu au watu kupewa magari si jambo ambalo ni ovu katika siasa, kwamba chama kwa sababu kina uwezo, chama kimefikia ustawi mkubwa, chama kina msuli wa kiuchumi, chama kinajali wanachama wake na watu wake. Kwa hiyo kama kuna njia yeyote ambayo kinaweza kuwezesha watu wake kufika katika eneo la mkutano kwa urahisi, ni njia ambayo dunia nzima tunaona vyama vikifanya hivyo. Kwa hiyo ukisikia mtu bana wanajaa eti kwa sababu wanasombwa, na mwingine nimemwona akieleza kwamba na ile mikutano pale wanaweka na vyuma, kwa hiyo ili mtu akishaingia asitoke. Unaona ni hoja ambazo kiukweli zinakosa uwe. Ni kampeni ambazo ukitathmini mvuto wa mgombea urais umekuwa mkubwa kuliko ilivyo wengi walivyodhania, lakini hata wingi wa watu unaojitokeza ndani ya mikutano hiyo ni dalili ya kukubalika. Mtu anayekubalika, moja ya kipimo ni kwamba unapokwenda kwenye mikutano lazima watu waje kukusikiliza. Sasa unakwenda kwenye mkutano, wanakuja watu 100,000, watu 200,000, 500,000, alafu anatokea mtu anasema kwamba hao wameletwa, hao sio kwamba wanamkubali, wanazungushwa. Hivi unaweza ukazunguka na gari lililobeba watu 100,000? Nimemsikia hata nani, nadhani mwanaharakati mmoja akisema watu wanazunguka nao, ni kitu ambacho hakiingii katika akili. Watu utazunguka na watu Morogoro, uzunguke na watu waje Dodoma, watu waliokuwa Dar es Salaam, watu hao hao tunawaona wako Shinyanga kwa mgombea mwenza, watu hao hao tutawaona, tunaona kule Songwe. Sasa unaweza ukaona kwamba kuna hali fulani ya watu wamefedheheka na kama wamevunjika moyo kutokana na kasi hii kubwa, lakini na namna ambavyo kampeni za mara hii Dr. Samia amezipanga na anaziendesha kwa usasa wa hali ya juu. Kwa hiyo wanababaika na kuanza kukejeli na kupotosha watu.